Ya Wakenya kwa majina, mi naitwa William JAHOME. Wakenya, wacha niwaambie, nilisikia mapolisi pia wanalalamika, wanasema Ruto hajui kuongoza. Mapolisi wanalalamika. Malalamishi yao ya kwanza ilikuwa mshahara yao inakatwa ovyo ovyo. Mshahara ya mapolisi inakatwa ovyo ovyo, hata hawajui kwa nini mshahara yao zinakatwa. Ya pili, wakati Kibaki aliingia uongozini, aliongeza mapolisi mshahara, lakini sahii Ruto hataki kuongeza mapolisi mshahara. Yeye ana deal na wakubwa wa mapolisi, ndiye ana deal nao, anawapatia hongo, lakini hao mapolisi wa chini wanalia mbaya sana. Sahii polisi kama we si traffic, we ni polisi ya kawaida, we ni AP, we ni prison warder, we ni KWS, yani hawana pesa. Mapolisi sahii kupeleka mtoto shule ni ngumu sana kwao. Polisi haezi fanya maendeleo sababu Zakayo ameingia uongozini. Mapolisi wanateseka kuteseka. Juzi Ruto akatoa lunch ya KDF, alafu KDF bado wametulia tu. Sasa mapolisi, mi nawaambia siku moja amkeni, nendeni barabarani, semeni enough is enough. Huyu jamaa aende home. Semeni enough is enough. Huyu jamaa aende nyumbani, kwa sababu mapolisi hawawezi tulia na wananyanyaswa. Sahii polisi hata kufanya maendeleo huko kwao hakuna. Kitambo mapolisi walikuwa wanalima mashamba huko kwao. Huko ushago walikuwa wanalima mashamba, sahii hata kulima, hata pesa ya kununua mbolea hakuna. Na mbolea inaletwa watu wapewe bure. Hakuna hata pesa ya kununua mbolea. Polisi wanateseka kabisa. Sasa William Samoei Ruto, tunakwambia sahii unanyanyasa kila mtu, lakini time yako itafika. Hao watu wako wote hao macartels wataenda nyumbani na utaenda nyumbani na hao macartels wote. Asanteni sana Wakenya.